Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo nimekuja na maelekezo ya kinabii katika ndoto inayohusu mazingira mapya ya shule, pale ambapo unaona umelala lakini kwa namna ya ajabu unajikuta umehama, umeingia shule mpya. Hiyo shule unaona kabisa ndani yako kwamba shule hii sijawahi somaga. Unaona mazingira mapya, madarasa mapya, wanafunzi wapya, walimu wapya, yani wewe ndo unajiona umekuwa mgeni kabisa na unajiona katika hiyo ndoto, lakini ni mtu mzima katika uhalisia wako na maisha yako, una familia yako au ni mtu ambaye unaishi mwenyewe hivyo unajitafuta, lakini katika usingizi wako unaona kwamba kwa nini niote ndoto nipo mazingira ya shule ambayo ni mpya? Kwa nini niote ndoto ya mazingira ya shule ambayo sijawahi somaga? Sasa ishara ya namna hiyo kinabii, pale ambapo unaota ndoto unaona upo kwenye shule mpya ambayo huijui, ambayo unaona kabisa wewe ni mgeni, na unakuta pengine unapokelewa kabisa, karibu mwanafunzi wetu mgeni, na unajiuliza kwamba kwa nini iwe hivi katika ndoto ambayo umeota. Asa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, elewa kabisa tunasema kwamba kuna taarifa Mungu anajaribu kukwambia kwamba mbele yako kuna majira mapya ambayo utaenda kuyaingia, majira mapya ambayo wewe hukuyatarajia, majira mapya ambayo wewe hukuyategemea, majira mapya ambayo kwa akili zako hukuyajua. Manake ni kwamba Mungu anakupa taarifa kwamba siku zinazokuja utaingia majira mapya, nayo majira sasa yapo katika mafumbo, itategemea msimu ambao utaingia. Pengine utakuja msimu wa majaribu, Mungu anakuambia ujiandae kukabiliana nayo. Pengine utakuja msimu wa unono, wa baraka na mafanikio, Mungu pia anakuandaa ujiandae. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo pale ambapo unaota upo kwenye shule mpya, upo kwenye mazingira ya shule mpya ambayo wewe mwenyewe unaona kwa nini nipo kwenye shule mpya? Manake Mungu anajaribu kukwambia kuna majira ambayo unaenda kuyaingia ni mapya kabisa. Kuna msimu ambao unaenda kuingia ni mpya ambao wewe hujawahi utegemea, ambao wewe hujawahi kabisa kukusudia. Manake ni kwamba Mungu anajaribu kukuhabarisha mapema sana katika njia ya ndoto. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Bonyeza alama ya subscribe kuwa kuanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema, lakini ukihitaji msaada wa kiroho namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.